Sana, sogea viti vya mbele. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupatia kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Popote unatazama ukiwa, nasema karibu sana katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Kabla tujaendelea, ningelipenda tusimame tuweze kukiri andiko hili ama tuombe na andiko hili katika kitabu cha Kutoka 3 katika jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka 3:19, Exodus chapter 3 verses number 19. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Mungu anajua mpaka mawazo ya adui yako na anajua vile adui yako anawaza. Musa anatumwa na Mungu na anakwenda waambie Farao afanye nini? Aachilie watu wangu. Na tena Mungu anamwambia, na mimi najua atakataa, najua hatakubali. See, that's why anaitwa Mungu. Ni nini asichojua huyu Mungu? So saa zingine atakutuma mahali, atasema jambo, lakini upate kuna pingamizi nyingi. Wewe unabaki kusema kwa sababu ni Mungu alisema, haipaswi kukuwa na nini? Imagine anamtuma na sasa anamwambia Musa, na mimi najua Farao atafanya, hatakubali, lakini enda umwambie wape watu wangu ruhusa. La, ninajua, sijui kama ukituma hivi umepigia mama nani simu, umemwambia nataka kukuja unisaidie na shilingi 10,000, alafu anakuambia kuja na ujue sitakupatia. Utafanyaje kama ni wewe? Ambia kuja na ujue sitakupatia. Je, utaenda? Utaenda? Kwa Mungu akisema hatakupatia haimaanishi hatakupatia. Simama na vile Mungu alisema, wape watu wangu ruhusa watoke. Mungu amesema wakati wa kukomboa watu wangu umefanya nini? Umefika. Sawa sawa. Kulingana na mpango wa Mungu ni kwamba wakati umefika. Na kenye kinatuma Mungu aambie Musa enda na anajua hautapewa ruhusa ni kwa sababu Mungu anajua nikishasema ndio hakuna awezaye kusema la. Ni kwa sababu Mungu anajua kwamba hakuna nguvu inaweza simama ikafaulu kuzuilia. Natumia neno ikafaulu kuzuilia, lakini itazuilia. Farao alizuilia ama kuzuilia, lakini alifaulu? Hakufaulu, lakini kenye Mungu alisema kilifaulu. Kenye Mungu alisema ilifaulu. Asubuhi ya leo nakusikia kukuambia kwamba stick kwa maneno yenye Mungu alikwambia. Mungu ameniambia ananiinua. Kwa sababu wapendwa, saa zingine wakati Mungu amesema ndiye anakuinua kibiashara, brother, sister, unakutana na Farao wa biashara, ndiye anakuambia hakuna biashara inainuka. Unakumbana na hali zingine kwa biashara yako mpaka unasema hapana. Na si ndio wakati Mungu alisema ananiinua. Mpaka unaanza kuona hapana, kwa sababu Mungu alisema ananiinua inafaa kuwa rahisi. Hapana, ninakuomba kuanzia leo jifunze kustick kwa vile Mungu alisema. Mungu atasema na kuponya, lakini bado uko kwa kitanda, wewe ni mgonjwa. Simama na vile Mungu amesema. Amesema ananiponya. Simama na hiyo. Na saa zile watu wanakuja hata wanakuombea, ndio dawa inakataa kufanya kazi. Wanakuombea ndio hali inakuwa mbaya. Ulikuwa unakula sasa hata ukuli. Wacha nikuambie, endelea tu kusimama na vile Mungu alisema. Nasema katalia neno la Mungu, kwamilia neno la Mungu katika jina la Yesu. Kwa sababu kila mara Mungu akiongea, Farao anapata kazi. Mungu asiposema watoke, Farao hana kazi ya kuwazuilia. Miaka hiyo yote Farao alikuwa wazuiliwi wasitoke. Alikuwa anakaa na wao until siku ile Mungu alisema watoke, ndio Farao akasema sasa tumepata kazi. Nilikuambia wapendwa, hii sauti ya Mungu pale ataongea ndio shetani amepata biashara. Mungu asipoongea, shetani hana biashara kwa maisha yako. Mungu asipoongea, Mungu asipoongea, shetani hana biashara kwa maisha yako. Lazima Mungu aongee ndio shetani apate kitu ya kupinga. Hebu niambie, Mungu asiposema anakuinua, shetani atapinga nini? So Mungu anasema nakuinua, ndio shetani anapata nini? Kazi. Kwa sababu kazi ya shetani ni kuenda opposite ya vile Mungu anasema.
Aha. Kazi ya shetani ni kuenda kinyume na vile Mungu anasema. Mungu akisema nitakuponya, sasa shetani amepata kazi ya kufanya bidii usipone. Halo, Mungu akisema na kuinua, ndio sasa yeye anapata kazi ya kwenda kinyume na hiyo, anazuilia usiinuliwe, ndio shetani anapata kazi. Kwa hivyo mara nyingi mahali shetani yako ujue Mungu amepita hapo. Nakwambia shetani ana direction ya maisha. Shetani hajui mahali anaenda. Shetani ana mpangilio. Shetani ana mpangilio, na ndio maana alisema nimetoka kuzunguka zunguka. Wapi? Hakuna mahali specific anasema nilikuwa nimeenda. Hakusema nimeenda, alikuwa anasema nimetoka kuzunguka zunguka. Maana shetani hana form. Shetani ni kama taxi driver. Akiamka asubuhi yeye anaenda, anaamkaka tu. Ukimwambia leo utapeleka watu hapa, anamwambia mimi sijui. Inategemea na mwenye atanipigia simu nimpeleke penye anataka. So taxi hategemei program yake, anategemea program ya customer. Shetani ana form mpaka Mungu aongee ndio shetani apate kazi. So Mungu akasema ninakutuma enda ambie Farao aachilie watu yangu. Hapo ndio Farao anapata kazi. Wacha nikuambie, the kind of opposition unakumbana nayo Mungu anajua. Na Mungu alijua hata kabla hujaanza kumbana nayo. Na wacha nikuambie zaidi, Mungu anajua kwa nini unapigwa hii vita. Kuna vitu zinaendelea kwa maisha yako, Mungu anajua ni kwa nini. Kwa sababu anajua kuna kitu ni kukuinua na kuinua. Mungu alikuwa anajua ni kwa nini Joseph anapitia hivi vitu yote. Maana Mungu anasema kama sisi ningeanzisha something na Joseph, hii vitu yote haingevaa nini? Haingekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ndugu zake wamekuwa na shida kwa sababu ya kenye nimeanzisha ndani yake. Wapendwa, Mungu akianzisha kitu, Mungu akiongea kitu, mpendwa, uweze endelea kukaa na amani. Hakuna vile shetani atafunga macho uinuke na uinuke juu, haiwezekani. Na ndio you know, hata shetani anajua hawezi zuilia mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini shetani anazoea kujaribu. Lakini shetani anapenda kujaribu. Nitajaribu tu. Vile Mungu anajua shetani atapinga, shetani anajua hawezi zuilia. Kwa hivyo shetani anasemaga nitafanya nini? Nitajaribu. What is going on in your life? Ni shetani anajaribu, lakini anajua hata kuweka chini. Shetani anajua hata kuweka chini, lakini anasema tu I'll just try. Give it a try. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikwambia mimi Simiyu, ni baadhi ya watu ambao kunijua ni ngumu. Mimi ni wale watu wapole, watu wananyamaza, watu wanapenda kuishi maisha yao. Mimi ni mmoja wao. Mimi ni mtu nikitoka hapa kwa nyumba, nyumba hapa, hapa kwa nyumba. Huwezi nisikia mambo mengine zaidi ya hapo. Nikiwa sina mahali ya kwenda, mimi nitakaa kwa nyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna mahali nitaenda. Lakini hiyo huduma hii, ndio kama sababu mwambie hiyo huduma hii. Hii vitu yote unasikia, hii vitu yote ni huduma, si mimi. Si mimi. Hii yote ni huduma. Nilikwambia shule kuanzia primary mpaka class 8, mimi sikuwahi andikwa kwa kelele. Mimi sikuwahi itwa nikachapwa. Ati huyu mtoto amefanya hii. Mimi hakuna hivi vitu kama hizo kuja kwetu nyumbani. Hakuna. Mimi ni ngumu tukosane na wewe. Ni ngumu tukosane na wewe. Haiwezekani tukosane na wewe. Ni ngumu, haiwezekani. Wale wamekaa na mimi miaka mingi hapo unajua. Huyu amekaa na mimi zaidi ya miaka karibu 30 ama 25. Mimi kukosana na wewe ni ngumu kulingana vile mimi ninakuaga na personality zangu. Lakini mimi niko na maadui wengi kukushinda. Lakini mimi niko na maadui wengi kukushinda. Unafikiria ni kwa nini? Hii shughuli ambayo Mungu alianzisha na mimi ndio inaleta mambo mengi. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine nataka nikuambie, si wewe, ni kwa sababu ya mkono wa Mungu katika maisha yako. Ni kwa sababu ya sauti ya Mungu tu kwa maisha yako. Vitu vingine wapendwa, ni kwa sababu unaamkanga asubuhi kuomba ndio inaleta hivi vitu vingine. Lakini wewe kama as a person, shetani hana shughuli na wewe. Kenye kinamsumbua ni cha Mungu ndani yako. Nasikia kukutia moyo, tuendelee kwa jina la Yesu. Hata wakati sauti zote zitainuka ziseme hauwezi, simama na sauti moja iliyosema unaweza. Simama na sauti moja iliyosema unaweza. Haleluya. Kenye kimenishikilia kwa huduma mpaka siku ya leo ni Mungu aliniambia. Ni Mungu aliniambia. Ni Mungu aliniambia. Hiyo tosha.
Wamekuja wengi wamesema hakuna mahali unaenda, hakuna kenye itafanyika, hakuna kenye itafanyika, mpaka mtu mwenye utarajia atatoa unabii mbaya na kutolea unabii mbaya. Mpaka mtu mwenye utarajia yeye ndiye anaweza kuwa anafanya bidii ya kuweka chini, anajaribu yote, lakini kenye kuwa na stick nayo ni vile Mungu aliniambia. Hakuniambia hivi vitu mnafanya fanya hapa, hakuniambia. Sinasikia kuambia mtu asubuhi ya leo, katalia kuamilia vile Mungu alisema. Nasema kuamilia vile Mungu alisema, katalia vile Mungu alisema. Nasema katalia vile Mungu alisema. Wacha kusumbuliwa mawazo na kenye kinatendeka kwa maisha yako. Shetani yuko kukuhakikishia haitakuwa vile Mungu alisema. Lakini kenye kitasababisha ifaulu ni wakati utasimama na useme, hata kama nikiangalia ninaona giza, Mungu alisema kuna njia. Hata kama nikiangalia sioni kitu, sioni chochote cha kunitia moyo, lakini Mungu alisema anafanya njia. Simama na ukwame na ukatalie vile Mungu amesema juu yako. Mungu amesema nakuponya, basi kwama na hiyo. Hata kama hiyo tumbo inaendelea kukusumbua, bado hizo ni dalili na hizo ni facts za kukuambia upone. Endelea kusema, lakini Mungu alisema, lakini Mungu alisema, lakini Mungu alisema, lakini Mungu alisema, lakini Mungu alisema.
Hallelujah.
Wanadamu walio karibu na wewe wanaweza wakatumika kuchallenge vile Mungu alisema. Kuchallenge vile Mungu alisema. Kenye kitakusaidia ni kukwama na kushikilia na kukatalia vile Mungu alisema. Nasikia mtu akatalie vile Mungu alisema. Alisema aje? Katalie hiyo, kwamilie hiyo, usiachilie hapo. Hata kama unaona inaenda kukua mbaya, Mungu alisema. Mungu alisema. Na Mungu akisema alijua ya kwamba kuna watu watainuka kulipinga. Enda uambie Farao awaachilie. Na ukienda Musa, kuna kitu nataka ujue, maana kuna kitu haujui. Usifikiri utaenda umwambie awaachilie na atawaachilia. Enda pia ukijuaga atakataa. Mungu wewe ni tofauti. Mungu wewe ni tofauti. Simiyu, enda hospitali. Uombee huyo mama na ujue hatapona. Hey, Mungu, niende nimuombe. Kama unajua hatapona, mbona unaniambia nimuombe? Ndio kama za kumwambia ndio maana anaitwa Mungu.
Ndio maana
Ndio kama za kumwambia ndio maana anaitwa Mungu.
ndio maana anaitwa Mungu.
Mawazo yetu yake sio yetu. Haleluya.
Amen.
Chagua kumwamini Mungu.
Amen.
Chagua kumwamini Mungu.
Amen.
Chagua kumwamini Mungu.
Amen.
Mimi have gone through challenge ya hiyo kitu. Nasikia Mungu ananiambia bado niko. Lakini ukija unaona haya hapana Mungu, sio kuzuri. Lakini naambia bado niko. Kwamba na vile Mungu alisema. Salimia mtu tena mwambie kwamba na vile Mungu alisema.
Kwamba vile Mungu amesema.
Kwamba nawaambia kwamba na vile Mungu alisema.
Kwamba vile Mungu amesema. Amen.
Kwamba na vile Mungu alisema.
Amen.
Haleluya. Nilishangaa wakati mmoja, wakati napitia hizi changamoto mbaya sana zimeathiri kanisa kabisa. Mimi nakuaga na watu wengi wako kwa hii makanisa za nje. They are really praying for me. Nikapatana na ndugu mmoja akaniambia, Simiyu, wewe, aliniambia neno gani? Aliniambia, Kericho, Mungu amekuinua sana Kericho. Anakuambia saa ngapi? Ni saa ngapi anakuambia? Ndio kama sasa mwambie ni saa ngapi anakuambia. Mwambie mwenzako ni wakati gani anakuambia. Ushaambiwa kitu kwa kosa kusema amen. Kwa sababu kwa ground mambo ni tofauti. Ndio kama sasa kumwambia kuna vile amesema,
Kuna vile amesema,
lakini mimi niko kwa ground.
lakini mimi niko kwa ground.
Unafikiria mwenye ako kwa ground ndio anasema kwa gani yako kwa facts?
Mwenye ako kwa ground.
Ndio kama zako mwambie ground is very challenging. Ndio kama zako mwambie ground is very challenging and very confusing. Ground is very confusing because niko hapo na hivyo ndio kuko. Sasa hata what you are telling me, nasikia kukwambia katalia vile Mungu alisema, hata kama uko kwa ground.
Amina.
Hata kama kwa ground mambo ni tofauti.
Amina. Amina. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia kama naambia president ground ni tofauti. Hao watu walio karibu na wewe wanakudanganya. Kwa ground ni tofauti. Amen. Haleluya. Ndio kama sasa mwambie najua kwa ground ni tofauti. Lakini amenena. Lakini amenena. Dakika moja inua mikono mwambie Mungu asante kwa sababu umesema. Mwambie Mungu asante kwa sababu umesema. Hata kama Kwa ground mambo ni tofauti. Baba umesema ikakalabazanda ribasaya, hata kama kwa ground mambo ni tofauti, nashukuru Mungu maana umenena, nashukuru Mungu maana umesema, nashukuru Mungu maana umesema. Nakatalia neno lako, nakuamilia neno lako, nakatalia vile umesema, nakuamilia vile umesema. Katalaba makatalia bazanda shekatalabazanda ukatalabazanda, umesema unainua na kuamilia neno lako, umesema vile umesema, nakatalia neno lako Baba, nakatalia neno lako Baba, nakatalia neno lako Baba, na kuamilia neno lako Bwana. Ingawaje mazingira ni tofauti, ninasimama kwa neno lako. Ingawaje vile ninaona ni tofauti, ninakuamilia neno lako Baba. Katalabazanda sheba kotalosa kapalazia.
Ninakushukuru Baba, ninasema ni asante. Asante kwa neno lako Bwana. Neno lako ni taa ya miguu yangu Bwana.
Baba, nakushukuru kwa sauti yako Baba.
Neno lako ni uzima wa milele Bwana.
Baba, nakushukuru kwa neno lako Baba.
Baba, ninakushukuru.
Baba, nashukuru kwa neno lako Baba.
Baba, ninasema ni asante. Baba, ninasema ni asante kwa neno lako Bwana.
Baba, nakushukuru kwa neno la unabii. Asante kwa neno la unabii juu ya maisha yangu.
Baba, ninasema ni asante
Nakubaliana na vile umesema Baba.
kwako Bwana. Baba,
Nakubaliana na vile umesema Baba.
ninakubaliana
Nakubaliana na vile umesema Baba.
na neno lako Bwana. Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa rehema zako Bwana.
Asante Yesu.
Ingelikuwa ni wewe ulikuwa pamoja nami, mavi yangenimeza Bwana, lakini ninakushukuru, ninakuinua.
Asante Mungu wa rehema. Asante Mfalme wa ajabu. Kwa jina la Yesu sema amen. Keti chini tena dakika moja tu alafu tuombe tena. Saa zingine nasikia Roho wa Mungu ananiongelesha. Saa zingine waimbaji nyimbo zingine wameimba, hawajaimba tu, wameimba kupitia maisha ambayo wamepitia. Amen. Amen. Sasa kama mwimbaji alisema nakubaliana na neno lako Bwana, nikipata naenda muulize ni kwa nini? Kwa nini? Ni nini ilifanyika ndio mpaka ukafanya nini? Ukaamua. Lazima kuna vile sauti ziliongea nyingi. Haleluya. Nilikuwa namsikiliza kuna dada, hawa dada wa Songbird, wangapi wanawajua mambo sawa sawa? Anaitwa Joan Mwangangi, eh? Kuna wimbo wameimba, ni ya Kikuyu ama ni Kiswahili? Kuna wimbo ameimba, nilikuwa nasikia juzi akihojiwa, akawa akielezea wote alikuwa anapitia kwa ndoa yake. Hell, hell. So kuna nyimbo zingine zimetoka kwa kenye mtu amepitia, anatokezea akiwa anasimama na vile Mungu amesema. So ninawaomba sikilizeni nyimbo zingine na unapozisikiliza jaribu kukaa chini ujiulize ni nini inaweza kuwa ilileta ufunuo wa yeye kuimba hii wimbo. Halo? Enda jaribu enda nyuma ya wimbo. Kwa nini huyu mtu anaimba? Si kuimba tu, inaonekana kuna vile alipitia. Sasa ameamua kuthibitisha neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Nafikiri haiwezi kuja hivi hivi. Lazima kuna mapingamizi huyu dada alipitia. So kuna nyimbo zingine unasikia watu wanaimba, wameimba kupitia yale mambo wamepitia. Sasa wanajitokezea kuongea vile neno la Mungu lilivyo. Namba 2. So kuanzia leo kwa jina la Yesu, fanya vitu ngapi? Kuwa kama kupe. Anaitwa nini? Parasites. Unajua parasite? Akishika amekuamilia. Kuamilia vile Mungu amesema juu yako. Nasema, hebu najua kuna vile Mungu amesema juu yako, kuamilia hiyo. Na wengine kuna zaidi Mungu, kuna vile Mungu amesema juu ya biashara yako. Hata wacha biashara peke yake, baadhi ya vitu zingine kuna prophetic words ambazo zingine ni Mungu ameongea prophetically juu ya area fulani. Please, please, nakuomba asubuhi ya leo, kuamilia hiyo na ukatalie hiyo.
Andiko linasema katika kitabu cha Luka 6:40 na ngapi? Na 6. Kwa nini kuniita Bwana Bwana wala hamyatendi nisemayo? Halafu anasema nitawapatia mfano ya wale ambao huwa wanafanya kenye ninasema na wenye hawafanyi kenye ninasema. Akawalinganisha na nani? Na wajenzi wawili. Akasema mjenzi mmoja alijenga kwenye mchanga na mmoja akajenga kwenye mwamba. Ndio kama zako mwambie kuna vitu zinangojea Mungu aongee. Nasikia kusisitiza hii.
Vitu anaongojea Mungu aongee.
Ndio kama zako mwambie kuna vitu zinangojea Mungu aongee.
Kuna vitu anaongojea Mungu aongee.
Na kwa lugha nyingine kuna vitu zinangojea umalize kujenga. Hebu tusome hiyo andiko, tusome hiyo andiko. Oh, haleluya. Umekamilisha, unafurahi? Zilikuwa zinangojea ukamilishe ndio ziingie. Luka ngapi? 6. Is it Luke or John? It should be Luke 46. Ndio Yesu ndio. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha. Nitafanya nini? Nitawaonyesha. Bado Yesu anaendelea kuonyeshana mpaka leo. Geuka meza kumwambia bado Yesu anaendelea kuonyeshana mpaka leo. Natumai mpaka wewe Yesu amekuonyesha. Nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana. Kujenga nyumba vizuri haimaanishi haitapingwa. Kusimama vizuri hakumaanishi hautapingwa. Kuna watu wanafikiria wakiwa wasijue watakatifu aje ndio hawatapitia challenges. That's a lie. That's a lie. Kama hutaki kupitia challenges, acha nikuambie, achana na njia za Mungu. Njia rahisi ya kujua yuko na Mungu, shetani hakupingi. Njia rahisi ya kujua hauna Mungu, hauna pingamizi. Simple. Simple. Njia rahisi ya kujua hauna Mungu, hauna mapito, hakuna vitu vinakuja kinyume na wewe. Hakuna Mungu uko naye. Hakuna Mungu uko naye. Na njia ya kujua uko na Mungu, angalia mambo ambayo shetani anajaribu kufanya kwa maisha yako. Kila mara Mungu akideposit, shetani anajaribu kuipinga. Yeye Mungu akasema, tazama nimekupa mlango ulio wazi wapi? Mbele yako. Na akasema aje? Hakuna awezaye kuufunga. Akisema hivyo maana alijua kuna mwenye atakuja kujaribu kuufunga, lakini hataweza kuifunga, lakini atakuja kuifunga. Paulo akasema nimefunguliwa mlango mkubwa unaonifaa sana, lakini kwa mitume wote hakuna mtu alipitia kenye Paulo alipitia. Paulo alipitia zaidi. Enda ulize ni kwa nini. Alikuwa na Mungu kwa wingi sana. Alikuwa na Mungu kwa wingi sana. Kwa Biblia yote enda tafuta watu walikuwa na Mungu kwa wingi. Enda uangalie maisha ambayo walipitia. Enda angalie maisha ambayo Sauli alipitia na maisha ambayo Daudi alipitia. Enda uniangalie hizo mbili. Alafu angalie unataka kupita njia gani. Mara nyingi tunafikiria ni ukosefu wa Mungu ndio unasababisha tunapitia yale tunayapitia. Ati uko sawa sababu ya hiyo. Hapana, hapana. Shetani anaenda mahali Mungu wako. Mahali Mungu hayuko, shetani anaenda kufanya nini? Acts of the Apostles chapter 12 verses 1. Maandiko yanasema ya kwamba Herode akainua mamlaka yake kwa baadhi, si kwa kila mtu. Si kwa kila mtu. How many apostles tuko na wao? Unajua wangapi? Ni wangapi unasikia sauti zao zinawika sana? Kuna wale wamenyamaza. Akina Tomaso hatuwasikii, lakini sauti tunazosikia sana ni za Petero, Yohana, Paulo, Sila. Kuna watu tunasikia sauti zao sana, na wao angalia vitu walipitia. Wewe unajua Tomaso kwa nini hakumwamini Yesu na alikuwa mwanafunzi wa Yesu? Angalia sarakasi zenye Tomaso analeta za ujinga. Aamini. Ni vitu gani hizi? Sasa ile watu wanapambana na mashetani, wewe uko hapa kusema uamini. Vitu ya ujinga. Nitakuonyesha ni mtu aina gani. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba. Mtu afanye nini?
Ajengaye nyumba na kuchimba chini sana, laying a good foundation haizuilii mitetemeko ya ardhi kukuja.
Exactly.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima, wamtumainio Bwana ni kama mlima ambao hautafanya nini?
Sayuni. Sayuni. Hautatingizwa.
Ambao hautafanya nini?
Utatingizwa.
Utajuaje haitingiziki? Utajuaje haitingiziki? Utajuaje hautingiziki?
Utatingizwa.
Lazima utatingizwa, ukose kutingika.
Amen.
Kila mara ukisema siwezi angushwa, unatuambiaga nini? Kuna wenye watakuja kukuangusha. Elewa kabisa, kuna wenye watakuja. Mungu akimwambia Joshua uwe hodari, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako.
Yeah.
Ni kumaanisha nini?
Yuko wenye watasimama.
Watakuja lakini hawatafaulu kutimiza vile wanataka.
Amen.
Mungu akiongea kuhusu biashara yako, hakuna mtu ataiangusha chini.
Kwa jina la Yesu.
Jipange, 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 maana wataanguka wengi kukuja kuiangusha.
Amen. Amen. Yes.
Ili neno la Mungu litimie, watashindwa kuiangusha. Neno la Mungu litimie ndani yako.
Yes. Amen.
That's why tunaweza tukasema pia tuko na watu na maadui wanakuja kuhakikisha neno la Mungu litimie. Because kama atasema hautatingizika, lazima tunahitaji mtu wa kukutingiza ili neno litimie.
Amen. Amen. Amen.
Lazima tutahitaji adui wa kuja kutimiza neno la Mungu. Akuje atingize, aitingiziki, neno la Bwana litimie kwa maisha yako.
Amen.
Ndio kama sasa kumwambia kuna wengine wamekuja kutimiza neno.
Wengine wamekuja neno.
Kama sasa kumwambia kuna wengine wamekuja kutimiza neno. Ndio kama sasa kumwambia kuna wengine wamekuja kutimiza neno.
Neno. Amen.
Mimi mganga hawezi niroga, mimi mganga hata mwage madawa chini hawezi nifanya chochote. Sawa. Hilo neno linahitaji kutimizwa. Litatimizwa aje? Siku moja tu mganga tu atokelezea. Alimwage. Amekuja kutimiza lile neno Mungu alinena ndani yako. Unapita haikufanyii chochote, neno la Mungu linatimia ndani yako.
Amen.
Amen, amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuchimba chini sana na kuweka msingi mzuri hakumaanishi haitakuja jaribiwa. Kuomba sana, sichokozi watu, sifanyii watu mabaya, hakumaanishi utaishi maisha matulivu. Unajua kuna watu tumeweka mawazo yetu na imani yetu sana kwa vitu ambavyo tunavifanya na tuna trust, tunajua sasa hakuna kitu kitatendeka. Uongo, uongo. Asubuhi tu Mungu alikuwa ananiongelesha tu pale kuhusu marriage. Akaniambia watu wawili or marrying a right partner. Two people ambao ni makusudi ya Mungu kuoana. Haimaanishi hiyo ndoa iko 100% haiwezi kuvunjika. Yeah. Neno lingine likaletwa, nilikuwa naona nahubiri kwa ndoa, likakuja commitment. Watu wawili ambao wanapaswa kuoana, being the right people sio guarantee ya marriage kufanya vizuri.
Yeah.
Sio guarantee. Lazima waifanyie kazi. Nikaona neno likikuja commitment. Because right people can come together but they are not committed. Itaenda chini. Itaenda chini. Hata Mungu akutokezea kwa ndoto. Kwani ya Yusufu ilikuwa ianguke? Ya Yusufu ilikuwa ianguke? Inaanguka. Iwe ni Mungu 100% amekwambia na amekuthibitishia nyinyi wawili. Msipochunga itaenda nyumbani. Itaenda nyumbani. Kwa sababu kuna vile unapaswa kufanya. Sasa hapa nasema ya kwamba uhakika wa ndoa ni kwa sababu nimeoa the right partner. Nimeolewa na the right partner. Sasa unaweka trust yako hapo, usiweke hapo, usiweke hapo uongo. Amen. Kuna kazi. Alichimba sana, alichimba So kumaanisha alitengeneza a strong foundation. Hiyo ministry, Mungu ameniambia nianzishe ministry na hiyo ministry itaishi milele na milele. Enda kwama na hiyo neno, ukatae na hiyo neno, alafu ukose kufanya kenye unastahili kufanya. Nakwambia hata miaka miwili utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Wahuduma wangapi tunaona wakiachana na huduma? Mtu anaingia kwa kaya anasema Mungu ndiye ameniambia niingie wapi? After siku chache naambiwa hata ujue kuimba hiyo peke yake inamtoa. Akajenga, akachimba chini sana, kumaanisha this was a very strong foundation. Sawa. Na akaweka msingi juu ya mwamba. Akaweka msingi wapi? Juu ya mwamba. Kuchimba chini sana kunamaanisha nini? Kukuwa rooted kwa neno la Mungu. Bible inasema tukue rooted deep kwa neno la Mungu. That's number one. Number two, huo msingi alikuwa anaujenga juu ya nini? Mwamba. Mwamba ni nani? Christ. Mwamba ni nani? Christ. So tunaona ya kwamba this person ako rooted katika Kristo, na Kristo pia ndiyo foundation yake. Lakini hiyo bado haifanye nini? Haizuilii, haizuilii. Lazima shetani atafanya test. Shetani amini wewe kuchimba msingi deep kwa foundation, kwa rock ati utasimama. Shetani amini hiyo. Shetani anaamini vitu mpaka avitest. Shetani amini kwa kusema, shetani anaamini kwa action. Wacha tupime hiyo kitu, wacha tupime. Enda ukumbuke vile Mungu aliongelesha shetani juu ya Ayubu. Alisemaje? Mungu alisema Ayubu ni mkamilifu, mwaminifu, mwelekevu, anayeepukana na mabaya. Lakini shetani akija hakuamini hiyo vitu. Aliambia Mungu kuna kitu juu, huyu jamaa hakuamini, ako na wewe kwa sababu ya vitu. Akamwambia jamaa, umeona mtumishi wangu Ayubu? Mungu anamwambia huyu ni mtumishi wangu. Huyu jamaa ni wangu. Shetani bado anasema mimi siendi na kusema hii kitu lazima ni test Mungu. Lazima ni test. Hii mambo ya kusema mimi siamini, mimi nataka ni test. Ukaweza kumwambia lazima ipimwe.
Lazima ipimwe.
Mwambie mwenzako lazima ipimwe.
Lazima ipimwe.
Si mwanadamu anaongelesha shetani juu ya Ayubu, ni Mungu mwenyewe. Lakini shetani anamwambia hapana, huyu jamaa anakaa kwako kwa sababu ya vitu. Nipatie nafasi uone. Nipatie nafasi uone. Do you know shetani kwenda kwa Ayubu alienda kutimiza neno la Mungu, likawa neno la Mungu ni kweli na amina na ndio.
Amen.
Saa zingine unahitaji shetani kutimiza neno la Mungu kwa maisha yako. Hawezi anguka, tutahitaji mtu wa kukuangusha. Halo? Akachimba si chini na akachimba juu ya nini? Ya msingi. Baada ya kumaliza, na kulipokuja akachimba kwenye msingi juu ya mawe. Na kulipokuja nini? Gharika. Baada ya kumaliza kujenga, baada ya kumaliza, baada ya Mungu kumaliza kuongea, baada ya Mungu kumaliza. So saa zingine ukiona uadui umekuja mingi, enda tafuta ni nini Mungu amesema nimesahau. Inamaanisha kuna kitu maadui wamesikia. Kuna kitu maadui wamesikia na ndio maana wamekuja kuipinga. Anza, wacha kusumbuana na watu wanakusumbua. Anza kutafuta ni nini hii Mungu amesema juu yangu, sijasikia na wamesikia, wamekuja kuipinga. Na mimi sijui ni nini wanapinga kwa maisha yangu. Tafuta kujua ni nini Mungu ameongea. Halo, tafuta kujua ni nini hii Mungu ameongea. Kila mara ukiona wanainuka kinyume na wewe, kinyume na wewe, usisumbuliwe na miinuko yao. Enda uanze kujiuliza ni nini hii wamesikia? Ni nini hii wamesikia? Mungu akamwambia Adamu, Genesis chapter 2 verses 15, matunda yote ya bustani mwaweza mkala, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Shetani alikuwa wapi? Shetani alikuwa around?
Hakukuwa around. Lakini alifanya nini? Alisikia akakuja mbio. Kenye aliwaambia msikule, alikuja kuwaambia kuleni. So saa zingine ukiona shetani amekuja kwa compound yako, anza kujiuliza, ni nini Mungu amesema na sikusikia? I was busy. Ni nini Mungu amesema sikusikia? Wacha kwanza kuuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Anza kuuliza ni nini Mungu amesema juu yangu. Wamesikia ndio maana wamekuja kupinga. Haleluya! Haleluya! Maana saa zingine hatusikii. Ayubu akaambiwa mara nyingi Mungu huongea hata mara ya kwanza hata mara ya pili tukiwa katika usingizi mzito, lakini sisi hatufai nini? Anakuja anafungua masikio yetu ya ndani, anaongea lakini hatuelewi. Mara nyingi ukiona vita vimezidi, enda ujiulize ni nini hii Mungu amesema ambao sijasikia. Enda kwa maombi, enda tafuta ni nini amesema. Mara kulipokuja nini? Gharika. Biblia inasema ilipofanya nini? Kulipokuja. Kwa hivyo pahali hizo nyumba zilikuwa, gharika ilifanya nini? Ilikuja huko. Kama zako mwambia watakuja. Ukimaliza kujenga watakuja. Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja aliwahi toa ushuhuda, alikuwa ametoka kanisa, akatoka, akatoka, karudi. Akasema Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nimerudi nyumbani. Sitatoka tena. Hakuna mtu atanitoa kwako dadi. Nimezunguka huko kwingine kote sikuelewa messages. Hakuna mtu atanitoa hapa. Sasa leo ndo nimejua hiyo maneno yake ilikuja kupimwa. Ukaweza kumwambia maneno yako itakuja kupimwa. Sidhani hata kama alikaa wiki ngapi. Sidhani hata kama alikaa wiki mbili alitoka. Nitaamka asubuhi na mapema mapema niombe. Lazima hiyo neno ifanye nini? Lazima ipimwe kama ni ukweli ama ni uongo. Hii mwaka nitajenga, hii mwaka nitajenga. Hiyo maneno lazima ipimwe. Lazima ipimwe. Lazima ipimwe. Kwa sababu lazima ipimwe. Kila maongeo utaongea itapimwa. Itapimwa. Wewe jaribu simama tu useme utatoka kwa hii kanisa. Ujue utaitana. Ndio watakuja kuona kama utatoka. Utakuja utafanyishiwa vitu, utatukanwa na mtu mwenye hujawahi tukana. Juzi ndiye alikuwa ananiambia vitu ya miaka mingi karibu 8. Ananiambia unajua ni nini ilifanya nikatoka? Fulani alisema hivi na hivi. Ndio nikatoka. Sasa nafikiria kija nitamwambia ni kwa nini ulitoka, nitamwambia maneno yako ilipimwa lakini ikapatikana umeanguka. Haleluya. Sema wakati wa kupimwa, wakati wa kujaribiwa, sema nitasimama.
Nitasimama.
Baada ya kumaliza kujenga, nini ilikuja? Gharika. Kila mara ukimaliza, ni nani atakuja? Gharika. Gharika ndio itakuja. Maandiko yanasema gharika ikafanya nini? Ikakuja. Ni kukuja, ilikuja. Biblia isemi kulikuwa na gharika. Unajua gharika haipaswi kukuja, kunapaswa kukuwa na gharika kwa sababu ya nini? Floods. Tunajua floods. Kwa nini floods zinakuwa? Sababu ya mvua. Na floods zinapata mahali kuna mitaro mitaro huko. So hata kama alikuwa amejenga juu ya mwamba, Biblia inasema alijenga juu ya nini? Nataka uimagine nyumba kujengwa juu ya mwamba. Huo mwamba ulikuwa kiasi gani? Je, floods zinapanda kwa mlima? Lakini Biblia inasema gharika ikafanya ikakuja. Kama zako mwambie utafuatwa huko. Kama zako mwambie utafuatwa huko.
Utafuatwa.
Hilo neno mahali litaondoa litafuatwa pahali liko, litafuatwa. Nasema litafuatwa, litafuatwa, litafuatwa. Gharika ikafanya nini? Ikakuja, alafu mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu. Sikia tu vile naongea. Mto ikafanya ikashukia nyumba. Utakujua, ndio kama zako mwambie utakujua. Utakujua. That's why wapendwa, please usijipatie majina katika ufalme wa Mungu kama si Mungu amekupatia, wacha. Ukianointiwa kuwa mfalme wa Misri, Lazima Goliath atakuja kupima hiyo kitu. Mungu hakumchagua Sauli, si ndio? That's why hakuna kitu ilikuja kufanya, kuna kitu ilikuja kumpima. Lakini Daudi, ukimwagiwa mafuta, jina ikuja wewe ndio mfalme, lazima Goliath akuje. Ni mfalme kweli, lazima tuipime. Twende ground tupime hiyo kitu. That's why unapata ya kwamba mtu ni pastor. Najua kuna shida tuko nayo. Watu wanafikiriaga cheo ya chini, evangelist ni cheo ya chini, alafu pastor, sijui mwalimu, evangelist, pastor, prophet, apostle. So hizo ni cheo. Naweza sikia miaka 3 ilipita mtu alikuwa ni evangelist. Umefika mahali anakuambia siku hizi mimi ni pastor. Nafika mahali anakuambia siku hizi mimi ni apostle. Wana shida, hizi ni cheo kweli? Hizi ni callings, hizi si cheo. Hizi si cheo, hizi ni callings. Amen. You cannot ordain me to be an apostle. You don't do that. Unatambua. You are firm. Bwana Yesu asifiwe. So unapata mtu ameona hii jina na kai jina ndio mzuri, ana change jina. Kanisa inafanya nini? Inakwisha. Enda ordainiwa bishop na hujafika level ya bishop, kanisa inaenda nyumbani. Hamjaona vitu kama hizo? Hii makanisa yetu ya Kipentekoste ndiko na hiyo maneno. Unapata mtu anafika mahali anatamani ubishop. Anafanywa nini? Kanisa kanafanya nini? Kanaenda nyumbani. Sasa unaona hata afadhali siku ile alikuwa hajaordainiwa, watu walikuwa wengi. Sasa hata ndio ukiingia kwanza sema hiyo bishop. Ni kwa sababu hiyo bishop lazima itakuja kufanywa nini? Na unafikiria demons za level gani zitakuja? Za hiyo jina. Sasa hiyo wewe uko na capacity ya nini ya upasta? Kama zako mwambie chunga kujiita majina. Chunga kujiita majina. Hizo zinaua kanisa, zinamaliza na zinafunga. Kwa sababu ukishamaliza kujiita, tutakuja tupime tuone kama ni ukweli ama ni nini, ama ni uongo. Do you think a real pastor anaweza funga kanisa? Do you think calling inaweza funga kanisa? Haiwezi. Hata watu wabaki wawili. Kwani hujasikia historia ya kwanza mtu alianza na bibi yake na watoto yake? Kwani kufunga kanisa ni kufunga bibi yako na watoto yako? Si bado utarudi mahali ulianzia? Si utahesabu bado washirika niko na bibi yangu na watoto wangu? Lakini kwa nini nafika mahali mtu anafanya nini? Anafunga. Unafikiriaga ni nini? Alijiweka huko. Sasa ikakuja ikapatikana wewe hauna calling, enda nyumbani. Unasikia huyo alikuwa pastor, sasa anafanya biashara. Aje? Tunafaa tuone alikuwa anafanya biashara, sasa ni pastor. Lakini si alikuwa pastor, sasa amerudi kwa biashara. Ndio kama zako mwambie iendangangi hivyo. Chungana na kujiita majina kwa sababu una tamaa na unapenda. Wacha Mungu akuite. Maana akikuita atakupatia grace ya kufight demons za hiyo level. Gharika ikafanya nini? Ikakuja. Alafu mtu ikafanya nini? Kiswahili nasema ikashukia. Ikaishukia. Mtu inashukiaje nyumba? Si mtu tu ina na mahali mito iko nyumba hakuna. Ni River Nyando tu iko karibu na nyumba za watu. Alafu ikaishukia kwa njia gani? Kwa nguvu. Kumaanisha hii ilikuwa imetumwa. Kumaanisha ilikuwa imetumwa. Geukia mwenzako mwambie vitu ziko around you. Hazitakukujia kwa kawaida, zitakuja kwa nguvu. Ndio unapata wengine inaenda to an extent bwana wako anakuinukia kwa nguvu, akuinukia ovyo ovyo. Bibi yako anakuinukia kwa nguvu, watoto wanakuinukia kwa nguvu, neighbors wanakuinukia kwa nguvu, sio ovyo ovyo, kwa nguvu, maana kuna sauti imesikika na lazima ipimwe. Sasa zile unapata hii wiki mashambulizi kwa ndoto ni mengi sana. Kimbia ujiulize. Enda ujiulize aje? Ni nini hawa jamaa wamesikia ambao mimi sikusikia? Ni nini hawa jamaa wamesikia ambao mimi sikusikia? Gharika ilipokuja watu walipaswa kujiuliza ni nini Mungu alisema ambayo hatukufanya nini? Hatukusikia. Maandiko yanasema ikaishukia ile nyumba kwa nguvu isiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa Vizuri. Pale juu hatukuambiwa mjenzi amejenga vizuri, tuliambiwa alichimba chini sana na akajenga juu ya mwamba. Neno vizuri imeletwa na nani? Baada ya nani? Nani alitembea? Nani alitembea ndio akatuachia neno vizuri? Ni malaika? Ni mashetani? Baada ya mashetani kutoka, zilisema hiyo nyumba imejengwa vizuri. So kitabu walisaini, mashetani walisaini, nasema hiyo nyumba imejengwa vizuri. Okay, mwenzako mwambie kuna kitabu ya mashetani kusaini ya kwamba huyo dada alisimama vizuri, huyo dada amesimama vizuri, na wanatoa ushuhuda ni kwa sababu na wao wamefanya nini? Wameijaribu, ndio sasa wanaleta neno lingine. Kuna neno bado halijasemwa na maadui zako. Kuna neno maadui zako lazima waseme. Hebu tumalizie msalabani. Maneno ya mwisho ni nani aliongea? Ni Yesu aliongea maneno ya mwisho ama ni askari? Askari alisemaje?
Kumbe
Askari alisemaje?
alikuwa
Askari alisemaje? Kumbe alikuwa ni mwana. Hebu niambie kwa nini alisema hivyo? Alimtemea mate, alimdunga mkuki, alimwekea miba, taji ya miba, alimlisha siki, alimdunga misumari, alimfanyia vitu mingi mingi mingi. Akasema kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu. Nasikia kuendelea mpaka hao wenye wananipiga wabadilishe vile wanaongea. Yenyewe si ndio ameitwa na Mungu, yenyewe si ndio ameitwa.
Amina.
Wewe wapendwa, tu concentrate sana na vile maadui zetu wana comment. Kati ya wale ambao walikuwa hapo hapa wakaniita shetani, wakaniita sifai kuwa pastor, wakaita hizo zote, wakaita hizo zote. The best thing Mungu alinisaidia actually kwa hizi vita zote ni kuconcentrate na kile Mungu aliniambia nifanye. Actually hiyo ndio ilinisaidia. Hata sidhani kama niliomba sana, maana hata nguvu za kuomba hazikuwa. Kenye nilifanya, niliendelea tu kufanya kenye Mungu aliniambia pia ni. So niliendelea kuja Morning Glory, niliendelea kuja Sunday, hakuna kitu nilibadilisha, niliendelea. So tukapatana mahali kwa mkutano. Kapreach, kapreach, kapreach. Akaambia host, Nasimiyu anakuwaga mhubiri. Nasimiyu anakuwaga mhubiri. Sasa nikasema, na pale mwanzo ulinitoroka maana uliona mimi sisa, ukachukua mwingine. Sasa ukisema sasa hivi ni mhubiri unamaanisha nini? Mwenye uko naye si mhubiri. Sometimes ni vizuri kufuatilia comment ya maadui zako. Simama juu, nimemaliza. Ndio kama zako mwambie comment ya maadui zako ni vizuri uisikilize. Kumbe alikuwa, hiyo neno ilitoka baada ya kumjaribu, naye alimpitisha, naye alifanya nini? Alimpitisha. Kwa hii yote ujumbe wetu ni nini? Kuamilia, katalia vile Mungu amesema.
Amen.
Si tumeona baada ya kujenga inakuja kujaribiwa, baada ya Mungu kuongea inakuja kujaribiwa, itajaribiwa, itajaribiwa. Na kuomba utiwe moyo na vile Mungu alisema. Let your encouragement iwe vile Mungu alisema juu ya hiyo biashara.
Amen.
Saa zingine kubali kutiwa moyo na vile Mungu alisema, hiyo ikutie moyo tu.
Amesema.
Mimi huwa natiwa moyo kwa hiyo huduma na ndoto ngapi? Mbili ambao Mungu aliniongelesha nayo, alafu nimalize. Ndiye aniruhusu ndio nikubali kufanya huduma. It was 2008. Nyagacho yote juu kule juu yote, si unajua ilikuwa flat. Ni nini ilikuwa imebaki? Tulikuwa na nyumba nyingi za mbao na mabati na zote ziliungua. Ni nini ilikuwa inabaki? Floor. Mungu akanichukua kwa ndoto akanipeleka kwa hizo floor zote, akawa akiniambia hiyo ni platform ya crusade. Na actually nilihubiri crusade zangu za kwanza, nilikuwa nahubiri kwa nyumba ambayo imeungua, ni floor imebaki. Akaniambia sasa, unaona nafasi ya injili nimekuwekea platform.
Stage ya kuhubiri nimekuinulia. That was about evangelism. Amen. Alafu number 2, akanichukua hizi shamba zinapatikana, sijui kama umeona kule Narok, shamba za ngano vile zinakuwa safi, ama ukienda Nakuru maeneo ya Ngata huko, akaniweka kwa shamba kubwa, haina mabonde, haina nini, ni nzuri, alafu imelimwa, hakuna kauchafu hata kamoja. Alafu nikaona amenipatia hii viplastiki vya mafuta imekatwa, alafu ikawekwa kamba, ikashikwa, alafu na mbegu ndani, alafu na panga. So niliona nimeshika hiyo plastiki kwa na mbegu, alafu panga, alafu Mungu akaniambia haya sasa panda. So nikaona ministry ya teaching. Amen. Sasa hiyo vitu inanitiaga moyo. Hata wale wako kwa hii kanisa wanajuaga wakati challenges zimekuwa tough kwa hii kanisa, huwa analetaga hiyo vitu. Aliniambia hivi na aliniambia hivi, hakuniambia vile wengine wanasema. Kwa milia. Ninaamini Mungu next year nitaweka hizo ndoto mbili, moja pale na moja pale. Ndio nikisimama hapa kila siku ikuwe encouragement kwa maisha yangu. Sometimes it is good kufanya kama Habakkuk. Saa zingine ni vizuri kuandika, saa zingine ni vizuri andika, stick kwa nyumba yako, andika, iweke mahali ambapo itaendelea kufanya nini? Kukukumbusha. Number 3, encouragement yangu ya tatu ni picha zangu za mwanzo wa huduma. Mimi niko na picha, mimi ni mtu wa picha, napenda picha. So nikiingia kwa ofisi yangu, nikipitia hiyo kompyuta, nikiangalia hizo picha, niangalie speaker niko nayo kwa ofisi yangu kadogo hivi, ndio nilianza kuhubiri naye. Nikiangalia sasa hivi niko na speaker za pesa ngapi? Hii speaker moja ni pesa mingi sana. It's a lot of money. Hii vyombo niko nayo hapa si peni tatu, ni pesa mingi. Nikiangalia niko na kaspika kwa ofisi hivi, inasema nitoka hapa mpaka hapa, hakuna kitu inaniweka chini. Nikiangalia picha, niangalie vile kanisa ilikuwako, niangalie vile kulikuwako, Bwana, hiyo inanitia moyo. Bwana asifiwe. Namalizia nikisema katalia na kuamilia vile Mungu alisema.
Amen.
Inua mikono juu, shukuru Mungu kwa ajili ya neno lake katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa maana fadhili zako ni za milele. Utukuzwe Baba na uinuliwe mchana wa leo. Pokea sifa na utukufu Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Msikilizaji wangu, tumeshukuru kuwa pamoja na wewe. Ubarikiwe popote umekuwa ukitazama. Jina la Bwana litukuzwe. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Siku ya kesho ndio tulisema tunaingia prayer and fasting kwa sababu ya kuvunja na kuwa